Hili hapa dubwana linaitwa Hereditary, limetoka mwaka 2018 huko. Tikisa kichwa mara ya kwanza kama unapenda movie ya kusisimua. Tikisa kichwa mara ya pili kama unapenda movie ya story kali na hisia za kuleta majaribu. Tikisa kichwa mara ya tatu kama unapenda movie ya kutisha usiochoka kutazama na kubaki kichwani kama kumbukumbu ya kudumu. Nyumba tulivu iliyopo pembezoni kidogo mwa mji, ikiwa na muonekano wa thamani mbalimbali ambazo zimebuniwa kwa ustadi wa hali ya juu. Nyumba anaishi bwana mmoja hivi na mkewe ambaye anaitwa Ani, wakiwa na watoto wao wawili Peter na Charlie mwenye miaka 8 tu. Ni kama ushirikiano umekata hivi kipindi hiki, hasa kutokana na kutokea msiba mzito wa mama Ani, yaani bibi wa familia. Msiba wake unapelekea familia kukosa kabisa muunganiko. Baba analala kwenye kochi, Peter kitandani, mdogo wake Charlie hulala kwenye kibanda cha nje ya nyumba, na mama mjengo ambaye ni Ani, yeye anamalizia usingizi wake kwenye gari. Familia yote haikuwa sawa, lakini kwa mtoto Charlie haikuwa sawa zaidi. Lugha aliyokuwa anaongea, matendo na kila kitu vilimuonesha kama mtoto asiyekuwa na hisia za kibinadamu. Akiwa shule, Charlie alionyesha kutokuwa na msisimko wala mshtuko pale ambapo kunguru alijigonga kwenye dirisha. Badala yake, baada ya mapumziko, Charlie akaenda kumkata kichwa kunguru huyo bila woga wowote ule, tena pasipo kujitambua. Lakini pia kuna kitu kilikuwa kinamwandama. Ni laana bibi yake alifariki alikuwa akionekana nje ya shule akitabasamu na kujaribu kumuita Charlie amfuate alipo. Hata anaporudi nyumbani bado Charlie anaendeshwa na hisia za ajabu. Kuna wakati anatembea bila kujitambua na anakuelekea namuona bibi akimuita kana kwamba anahitaji ajiunge naye kuzimu. Ani mama mjengo naye upande wake hakuweza kabisa kusahau kifo cha mama yake. Mara kadhaa alijihisi amechanganyikiwa na kueuka hadi pale anapoamua kujiunga na klabu maalum ya faraja inayohusiana na masuala ya saikolojia. Anahisi labda pengine anaweza kupunguza msongo wa mawazo na uchungu wa kumpoteza mama yake. Peter naye hakuwa salama. Wingu la utengano wa familia lilimfanya akubali ombi la kwenda kwenye pati ya usiku na marafiki zake. Mama ili ahakikishe Peter hatafanya mambo ya ajabu kwenye pati kama vile kulewa, akamlazimisha kwenda pamoja na mdogo wake Charlie. Ujana ni maji ya moto na hakuna kijana asiyependa burudani hasa akipata nafasi. Peter alimwacha mdogo wake peke yake, naye akaenda eneo jingine kwa ajili ya kupoza kona, kuvuta kabangi kidogo. Lakini ghafla mdogo wake anamfuata na kulalamika kuwa amekula kitu kisichofaa na koo lake linaongezeka na kuwa kubwa, anateseka ile mbaya mbovu. Peter aliamua kumkimbiza mdogo wake nyumbani, lakini hawakufanikiwa kufika wakiwa wazima wote wawili. Dogo Charlie alipokuwa njiani akahisi kama vile anakosa hewa, akajaribu kufungua dirisha na kutoa kichwa nje, jaribio ambalo liliondoa uhai wake kwa kujigongesha kichwa chake kwenye mti, na wakati huo gari ilikuwa kwenye kasi spidi 120. Msiba mwingine ndani ya familia, tena kwa kipindi kifupi sana tangu kifo cha bibi wa familia. Kama mwanzo familia ilikuwa ina muungano kwa sababu ya kifo cha bibi, vipi kwa wakati huu ambao mtoto kipenzi wa familia amefariki tena katika mazingira ya ajabu? Wakaanza kugombana baba na mama, mtoto na mama, na mama ndiye ambaye alikuwa anaonekana ameuka zaidi kutokana na hii hapa misiba miwili mizito kwake. Na hii ni mara ya pili sasa anakutana na John, mwanamama ambaye mara kadhaa amekuwa akimpatia matumaini kwamba yupo peke yake kwenye hii hapa dunia ambaye anapitia matatizo kama haya. Kuna watu wengi kama yeye. Joan naye pia amesha kupoteza mtu wa thamani sana katika maisha yake. Joan anamfundisha Ani namna ambayo anaweza kuzungumza na mtu ambaye tayari ameshakufa, na anamuaminisha kwamba hata yeye pia anaweza kuzungumza na binti yake Charlie, kwa sababu nafsi za watu wao bado zipo hai zinazagaa tu manyumbani kwao. Ani alikataa kabisa kushiriki mchezo huu hatari. Eti aongea na kitu ambacho tayari kilishakufa. Hii sio kazi rahisi, na ataleweka vipi kwa familia yake ambayo inamuona kama vile amechanganyikiwa? Akawaza, akawaza, akawaza tena na tena, akawaza kwa namna ambavyo nyumba imevurugika, mauzauza yanaendelea, naye akiwa kama mwanga mkuu. Akapiga hesabu, mwisho akapata jibu na kujishusha na kujaribu kufanya sayansi ambayo amefundishwa na rafiki yake ambaye anamwamini sana, na ilifanya kazi. Akaandaa chupa na glasi yake aliyofunika mezani, akaweka na mshumaa, kisha akaweka na kitabu ambacho mtoto wake alikuwa anapenda sana kukitumia. Kitabu hicho ndicho kina muunganiko kati ya familia na mtoto wao. Na kwa unyenyekevu mkubwa akawaita wanafamilia kwamba waje washuhudie mtoto Charlie yupo humo ndani kama mzimu, na wanaweza kuongea naye kupitia maandishi. Kila mmoja alibisha kukubaliana na hali hii, wengi wakiruhusu hisia hizo zisiwakaribie. Lakini kutokana na ushawishi wa nafsi, Ani alifanikisha kuonesha baadhi ya ishara ambazo zinatambulisha kwamba kweli Charlie yupo hai, licha ya tukio hili kutokuonesha mwanga. Mzimu wa bibi bado unaendelea kuiandama familia hii, na kwa sasa hali ilikuwa mbaya kwa Peter, naye alianza kupata dalili kama ambazo alikuwa anazipata mdogo wake Charlie. Mara ageuke kama zombi, mara amuone Charlie kona fulani akimtazama, mara aote mama yake amemkaba koo kwa lengo la kumuua, ili mradi tu tafrani.
Hani anatamani sana kumaliza jambo hili ambalo anahisi ndo chanzo. Akaamua kwenda kuchoma moto kitabu ambacho alikuwa anapenda sana kukitumia Chali, ili mradi kama kutakuwa na muunganiko wa moja kwa moja na kitabu hicho basi upotee. Lakini ajabu ni kuwa kitabu kinapoendelea kuungua naye anaanza kuungua. Mwanamama akafunga safari hadi kwa shoga yake Joan ampatie maelezo zaidi. Kwa nini hali inazidi kuwa mbaya zaidi tangia afanye lile jaribio? Kufika kwa Joan anakuta hayupo, lakini anakutana na ishara ambazo hata mama yake alikuwa nazo. Kibandiko cha mlango ama kanyagio kilikuwa na muonekano sawa kabisa na lile la marehemu mama yake. Akarudi nyumbani kuunganisha doti na akagundua kuwa kweli Joan na mama yake walikuwa na mahusiano, na Joan alitumia njia ya urafiki kwake ili amuingize kwenye laana ambayo alianzisha mama yake. Akapata kuona picha za ajabu alizokupiga mama yake pamoja na chama cha ajabu ambacho kinahusiana na kutoa kafara. Hana alichoka. Amwambie nani sasa na muelewe? Mtoto ana mahusiano naye mazuri hata kidogo. Mume pia alishapoteza tumaini la kumwamini mkewe. Alizidi kuchanganyikiwa, lakini hakuchoka kutafuta ushawishi wa kuaminisha na familia kwamba yeye hakuchanganyikiwa na yupo sahihi. Upekuzi wake ukamfikisha hadi juu ya dari, huku anakutana na maajabu ya mwaka. Mwili wa mama yake ambaye siku zote uliamini kwamba umeuzika, unaonekana uko juu ukiwa umekatwa kichwa, umeoza, nzi na vumbi kila sehemu. Hani alimwambia mumewe na mumewe kushuhudia, lakini bado hakuaminiwa. Mumewe aliamini yani amechanganyikiwa kiasi cha kwenda kufukua mwili wa mamake na kuweka juu ya dari. Haaminiki. Hadi hapa ambapo Ani anamwelekeza mumewe kuwa nilikichoma hiki hapa kitabu kwenye moto, lakini matokeo yake nikaungua mimi. Basi nawe kichome moto uone matokeo yake, pengine unaweza kuniamini. Mwanaume akakataa. Ani akaamua kuchoma kitabu upya mwenyewe ili amuonyeshe mumewe namna ambavyo atateketea pindi tu ambapo atachoma kitabu hicho. Matokeo yake aliyeungua ni mumewe. Yeye alikuwa salama kabisa, ila mumewe aliungua mwili mzima, hakuwa hai tena. Na laana mbaya ya bibi ilikuwa tayari imeshamvaa Ani, na sasa namtafuta mwanawe wa kiume ili amuue. Wanakimbizana nyumba nzima. Peter anakimbilia kwenye dari ambapo mwili wa bibi yake upo hauna kichwa. Anachanganyikiwa, na hapo anamshuhudia mamake akiwa amening'inia juu kabisa ya jua, akijichinja kwa waya mwembamba hadi kujitoa kichwa. Ni kama kifo alichoonekana kufa bibi yake. Naye kwa kuona mawenge ya kuona vitu hivi vya ajabu, anajirusha hadi chini kabisa, anafariki. Lakini laana inaonekana ikitembea eneo moja kwenda jingine hadi kufikia mwili wa Peter na kuingia. Peter anasimama akiwa imara, ana hofu tena. Anaelekea kwenye kibanda cha nje na kupanda juu. Hapo anakutana na watu wote wa kwenye familia ambao tayari walikwisha kufa ama kujiua, wengine wakiwa hawana vichwa. Peter anatawazwa kuwa mfalme mpya wa laana wa ukoo huu na rasmi anaitwa Paimoni. Ili hapa ni jina la kishetani. Hivi ndivyo laana ambavyo iliweza kutembea na kufanikiwa kumpata kila mmoja mwenye damu ya familia. Na huo hapo na mwisho kabisa wa bwana letu ili hapa. Chao.